Ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga, tena mbona waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi? Hapana, Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa wa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua? Hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo lake. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%.
Pale pale kwa viongozi wa Vipers.
Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kufuata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa. Katolewa nduki na Vipers, hujua wanafuga mambo makubwa pale kwenye kempu yao.
Walitaka kuyafungulia yale.
Ilibaki kidogo afunguliwe mambo akimbizwe. Jambo la hovyo kafanya, kaenda kutia aibu pale. Kwa hiyo ukweli ambao hamtakaa muusikie ukisema ndio huu.
Na hizo sio stori za jasusi za
Mengine haya ni story. Hili ninalowaambia hapa ndiyo lenyewe. Iko timu Tanzania ilimfuata Allan Okello na waliotumwa waliomba 10%. Hapa juzi, wala sio muda mrefu, hapa juzi injinia akafika Uganda akauliza, akaambiwa wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi nina nusu ya hiyo hela, sina kitu. Akaambiwa wewe ni mtu mwadilifu, tunakupa huyu mchezaji kwa hela hii, kwa sababu hujaomba hata 100. Kuna wenzako walikuja hapa wakaomba genchi, tushikishikishie kidogo. Sio waaminifu, njaa za watu zimefanya wamkosa Okello. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, mkisikia watu wanaongea kuhusu Allan Okello, waulizeni vizuri hao watu, mmeshaacha njaa?
10%.
Mkiwa mnaendekeza njaa, hakuna mchezaji utampata. Jamani, Allan Okello hapatikani kwa 10%. Sasa huyu ni mmoja nimewapa si, lakini wako wengi. Na mimi nilipomchukua Okello, mlisikia nikiongea mimi? Nilikaa kimya, lakini nilikuwa najua tu hii sindano kuna mahala itaenda, na alhamdulillah maumivu tumeanza kuyasikia.
Mwenyekiti kasema nyinyi hamfanyi scouting, mnaangalia wao wanamtaka nani ndio mnakwenda.
Mwenyekiti nani? Taja watu majina bwana, kama umesikiliza usinipe maswali ambayo mimi sielewi, si ndio bwana?
Murtaza Mangungu, Murtaza Mangungu kasema hamfanyi scouting, mnaangalia wao wamempoint nani, mnaenda kupita naye, mnaenda kuwaingilia kati kwenye madili yao.
Mwenyekiti nani? Kasema nani? Murtaza Mangungu kasemaje? Unajua wachezaji wazuri wanaonekana na watu wote. Ni sawa na kuwa na mwanamke mzuri mtaani, kila mtu atamuona, si ndio bwana? Sio kwamba hii mzuri anacheza mpira chumbani, anaonekana. Nani ambaye amfahamu Allan Okello? Kwa mfano, maana nimeona huyo uliyemtaja nani?
Mwenyekiti
Mwenyekiti wa timu wa bodi wa Simba, sawa.
wa timu
Huyo uliyemtaja huyo, nimemsikia anasema kwamba Yanga hatufanyi scout nzuri.
hatufanyi scouting, mnasubiri wao wapointi mchezaji.
Sahihi. Nani katika nyie ambaye hamjui Allan Okello? Katika nyie anajulikana Allan Okello kaanza kucheza mpira akiwa mdogo miaka 16 KCCA, si ndio bwana?